Kitu cha tatu, angalia, je, mpo kwenye njia moja? Nyote mnaenda Dodoma? Nyote mnaenda Arusha? Nyote mnaenda Kenya? Nyote mnaenda Uganda? Nyote mnaenda Afrika Kusini? Nyote mnaenda Amerika? Au wewe unaenda Amerika, mwenzako anaenda Kongo. Wewe unaenda Uganda, mwenzako anaenda DRC au Zimbabwe huko. Sasa maisha, ili uweze kufikia ile hatima ya uchumba na kupata matokeo, lazima uwe na mtu ambaye mnaenda sehemu moja. Msipokuwa mnaenda sehemu moja, ina maana utafika alafu mwenzako bado ana safari ya kuendelea. Yeye bado matarajio ni tofauti, bado muda wake ni tofauti. Unataka kuolewa sasa hivi, lakini yeye mwenzako ana bado miaka 5. Usije ukathubutu kumsubiri huyo mtu, jua huyo si sahihi. Hata kama unampenda, tafuta mwingine mapema, usije ukaharibu maisha yako, kwa sababu tunaoa na kuolewa kwa kitu kilicho tayari, ila sio kitu tunachokipenda. Lakini cha tatu, acha kufanya hitimisho kabla ya uchunguzi wa kina au wa kutosha. Wadada wengi au wachumba wengi wanapowampata mchumba, yani wakimuona tu hivi, yes, she's beautiful, au huyu ni handsome, huyu bana si mwanasiasa mkubwa tu, huyu si msanii mkubwa, Huyu mbona, yes. Lakini mbona nataka nikuulize hivi, ina maana ndoa, mapenzi, kukujali, kukuthamini, kukuamini, kukuhurumia, kukuona mwema, yanaonekana kwa sura? Hapana, lazima uzame ndani ya tabia. Chunguza mpaka jiridhishe. Angalia, je, nyumbani kwa wanapotoka kuna tabia gani?